Na Kiba pia naye ameshafika Songea, na huku wakazi wa Songea wakati tunawahoji walikuwa wanadai kwamba ni muda mrefu kweli hawajamshuhudia Kiba na wanamsubiri kwa hamu. Kaka, pole na safari.
Asante.
Umejiandaje kwa ajili ya watu wako huku?
Nijiandaa vizuri.
Ndio. Una mara mwisho nakumbuka ni lini ulifanya show huku?
Ndio zamani sana, ilikuwa katika kipindi cha 2007 sijui 2007 2008.
Okay. Na naona uliandika pale ukasema utaendelea kumsupport Nandy miongoni mwa zawadi kubwa ambazo ulimwahidi. Huku tena umekuja kumsupport, una lini cha kuambia mashabiki zake na mashabiki zako pia?
Mimi na enjoy muziki wa Nandy, kwa hivyo licha tu ya kuenjoy muziki wa Nandy, nimewamisi watu wa Songea na vile vile kusema kwamba nakuja kumsupport Nandy because naelewa kabisa kwamba anakuja kufanya show na mwanamuziki mwenzangu, na katika kipindi hichi cha furaha kwao pia ningefurahi pia kuwepo kwa sababu naelewa jinsi gani wanajisikia sasa hivi. Kwangu mimi kama vacation tu.
Okay.
Yeah.
Kesho waje kufanyikia Songea. Sawa brother. Kama una lolote la kumaliza lakini na mashabiki zako.
Waje kupata burudani kwa sababu tumekuja kwa ajili yao na burudani nadhani ziko nyingi, wasanii tumekuja wengi tu. Kwa hivyo wafike na sisi tutafika kuwaona watu wa Songea. Je, nilivyoondoka na sasa hivi inakuaje? Mambo mazuri.
Sawa.
Hivyo tu ya.
Nikushukuru sana.
Asante.
Pia tu mashabiki zako wa Songea umejiandaje?
Mimi siwezi kujiandaa kwa show nakutana na Whozu. Mtoto mdogo sana, siwezi kujiandaa kitu, utakuwa ni utovu wa nidhamu.
Lakini hiyo ni mara yako ngapi kufika Songea?
Songea mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja na Konde.
Mara pili.
Nakumbuka nilifanya show mpaka nikavuliwa viatu. Kwa mashabiki zangu wanakumbuka hicho kitu, nilipost kabisa. Mashabiki walinishangilia sana, wakatoa kiatu cha kwanza, cha pili. Nirudi nyumbani bila viatu. Kwa hiyo katika mkoa ambao nina uhakika napendwa kabisa ni Songea. Mikoa mingine napendwa tu, napendwa sana mikoa mingine, ila Songea napendwa kama nini? Kama nini, yani kile kiasi ambacho hakielezeki.
Okay.
Ushasikia bwana, da bwana mwanangu, da mwanangu unacheza kama nini?
Ile kama nini ndio hiyo.
Haielezeki. Ndio kiasi ambacho wananipenda Songea.
Basi sasa sisi tunasubiri show pale tukacho kapumzike ndugu yetu. I hope kuna vitu vingi utawafanyia watu wa huko kama historia.
Haina shida ndugu yangu, leo show ni ya kwangu, kwa hiyo wasanii wenzangu wana wakati mgumu sana.